Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Yes, mtazamaji wa Mwananchi Digital, hapa tulipo ni katika uwanja wa Uhuru. Tumefika hapa kwa ajili ya kupiga story mbili tatu na wachezaji wa Young Princess, lakini kitu ambacho tumekitarget zaidi ni kwa Clara Luvanga. Hatukumuona kwa muda mrefu katika kiwanja, lakini leo alikuwa akifanya mazoezi na Young Princess, lakini kuna taarifa ya kwamba amepata timu Spain. Tunapiga naye story mbili tatu kuhusiana na dili lake la Spain na maisha yake mengine ya kawaida. Mambo vipi Clara?
Poa, niko poa kabisa.
Uko mzima? Za maisha?
Nzuri.
Ulikuwa wapi?
Nipo hapa hapa Bongo.
Watu walikuwa hawakuoni lakini.
Sawa, lakini nipo mapumziko.
Mapumziko.
Ndio.
Zilitokea tetesi kwamba ulisafiri kwenda South Africa kwa ajili ya kufanya mambo yako ya kiafya. Hizi zilikuwa ni ukweli?
Hapana. Hazikuwa za kweli. So South Africa nilikuwa nimeenda kwa mambo mengine, so kwa mambo ya afya. Ndio.
Sasa hivi uko na Young Princess, lakini kuna taarifa ya kwamba umesajiliwa na timu moja kule Spain. Kwanza taarifa hizi umezipokeaje wewe kama mchezaji, na ilikuwa ni rahisi kwa kiasi gani au kulikuwa kuna ugumu kiasi gani kupata timu kule?
Taarifa hizi kwangu mimi nimezipokea kwa furaha kwa sababu ni tuseme ni kila mchezaji anapenda kwenda kucheza ligi ya kulipwa. Sasa kwangu mimi ilivyokuja hiyo taarifa imenipa moyo wa kuzidi kupambana kwa kumbe kuna kitu ninacho naweza nikacheza sehemu fulani. Ndio.
Ndoto yako inaonekana ulishawahi kusema kwamba mimi natamani kwenda kucheza England, lakini umepata timu Spain. Nadhani ndio mwanga wako wa kwenda kucheza England sasa.
Ndio ni njia kwa sababu naenda ndo naanza, naamini ipo siku nitazidi kwenda kucheza timu kubwa zaidi ya hii hapa ninaenda sasa. Ndio.
Unaenda kucheza ligi daraja la kwanza Spain. Lakini kuna wachezaji wengine wa nje ambao wa Tanzania ambao walikuwa wanacheza kwenye ligi hii na pia wametoka wameenda kucheza huko nje, kina Aisha Masaka, kina baada ya kupatikana kwa taarifa hizi, kuonekana kwa taarifa hizi, kuna yote ambayo umewahi kuwasiliana naye ukadiscuss naye jambo moja?
Kwa wachezaji mimi nawasiliana nao wote, Aisha ni mtu wangu wa karibu, akina Opa wote ni watu wangu wa karibu ambao nawasiliana nao, akina Juliet Singano nawasiliana nao, wananiambia niende nikapambane, changamoto zitakuwepo lakini naamini nitafanya vizuri, na wenyewe wanaamini kabisa mimi nina huo uwezo wa kwenda kufanya vizuri huko nakoenda.
Changamoto kubwa ambayo ilikufanya hata pia usionekane kwenye mashindano ya kombe la dunia la Under 17, kwa sababu wewe ni mmojawapo ya wachezaji ambao mlikuwepo katika kufuzu. Lakini kitu gani kilikufanya usiende kwenye mashindano yale?
Sikuwa vizuri kiafya.
Ulikuwa unaumwa.
Ndio.
Shida ilikuwa ni nini?
Sikuwa vizuri ni afya tu, yani sijui nikwambiaje. Lakini jua hivyo.
Ni swala la kiafya. Lakini kuna hizi taarifa za kwamba wewe unavyoonekana watu wanaona kama mbona huyu hivi, huyu hajaenda kwa Under 17 World Cup kwa sababu ya muonekano wake, wanasema ana jinsia ya wanaume. Taarifa kama hizi ni ngumu kuzipokea, lakini wewe huwa unapambana nazo kwa kiasi gani
Taarifa hizo ni za kawaida kwa sababu kwangu mimi nishachukulia kawaida kwa sababu hivi vitu sijaenda kukutana navyo leo, tangu nipo mdogo naambiwa hivyo.
kwako?
Kwa hiyo saizi mtu akija kuniambia masuala kama wanaona kama anarudia tu, hainiathiri kitu chochote.
Lakini mara ya kwanza ilikuwa inakuathiri.
Mara ya kwanza nilipokuwa bado ndo naanza, nilikuwa najiuliza ni kwa nini mimi, kwa nini mimi? Lakini saizi nachukulia ni kawaida, ni changamoto tu ambazo nakutana nazo. Ni kama mtu mwingine ambaye anakutana nazo changamoto za kawaida, ndo kwangu mimi ninapokutana nazo.
Ulichukua sasa kitu gani mpaka kukubaliana na changamoto kama hiyo? Kwa sababu kama ilikuwa inakupa shida ikafika hatua ukachukulia ni sawa, ni kitu gani au nani aliplay role ya wewe kukufanya kuchukulia sawa kitu kama hicho?
Mimi niliamini maneno yapo yataongelewa, lakini Clara mimi najijua Clara ni nani. Clara haiwezekani nani mzazi wako akakwambia wewe unaitwa Clara wakati ni wa kiume. Haiwezekani. Sasa mtu anapokuja anakuambia labda wewe wa kiume, sasa unakuwa unamshangaa. Lakini mimi kwangu mimi nimechukulia kawaida, ilikuwa ni changamoto tu ya muda ambao nimeshaizoea. Mtu yoyote akisema mwanaume naweza nikachukulia kawaida tu, anajifurahisha mwenyewe hivyo.
Sasa hivi sasa rasmi umepata team Spain. Kitu gani unaambia Watanzania? Kuna baadhi ya Watanzania bado wana imani sana na wewe.
Mimi nawaahidi kwenda kuperform, kufanya vizuri, kuiwakilisha Tanzania.
Naamini nitafanya vizuri zaidi zaidi na zaidi.
Kuna mtu yoyote ameplay role ya wewe kwenda Spain na unatamani kumshukuru kupitia Mwananchi Digital?
Wapo wengi, lakini pia niwashukuru Yanga kwa kuniruhusu niende, Engineer Hersi na viongozi wake wengine, makamu wa rais Arafati. Pia niwashukuru Edna Lema, kocha aliyokuwa kocha Yanga Princess, niwashukuru Bakari Shime ambao wamenifanya nionekane zaidi kwenye mashindano ya kimataifa na viongozi wengine wote ambao wapo nyuma yangu, nawashukuru sana, kina Thabiti Kandolo, nawashukuru sana kwa yote ambao wamenifanyia.
Kitu gani utakimiss Tanzania ukienda Spain?
Vitu vingi sana kwa sababu huko ni nyumbani. Nitamisi vitu vingi sana, nitakuwa sijui, lakini nitamisi vitu vingi.
Kuna watu wanajiuliza, Clara una mchumba?
Naye
Kweli? Kila la heri.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka. Hapo sawa. Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.